Alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa si mchoyo. Kile alichokuwa nacho alikuwa anapenda kula na wengine. Kwa kweli tumepoteza mtu ambaye alikuwa kiungo kikubwa sana, kiungo kikubwa sana ya.
Sawa, umeeleza kwamba moja kati ya sababu ambazo zilisababisha watu kumuunga mkono hata kufikia hatua ya kuhama chama kama ambavyo wewe ulifanya na wengine wengi ni kwamba maono ambayo alikuwa nayo, falsafa zake. Labda kwa uchache vitu ambavyo ulikuwa unaamini kwamba Lowassa angeweza kuwa rais wa nchi hii, kuna mahali angetufikisha, kuna vitu angefanya. Ni vitu gani ambavyo wewe ulikuwa ukiviamini?
Unajua, kwanza ni mapinduzi ya fikra. Unajua, ukitaka kupiga hatua, na hili hasa katika nchi za Afrika zimeturudisha nyuma sana, na watu, tatizo letu liko hapa kwenye akili, kwenye fikra. Lakini yeye aliliona hili, na ndio maana alikuwa akisisitiza kwamba kipaumbele chake cha kwanza elimu, kipaumbele chake cha pili elimu, kipaumbele chake cha tatu elimu. Tunapozungumza mapinduzi ya kilimo, mfano, lazima tuinvest technology kwenye brain za watu, maana yake tunawekeza elimu. Tunapotaka kwenda kwenye viwanda inahitaji elimu. Tunapotaka kwenda kwenye ufugaji inataka elimu. Tunapotaka kwenda kwenye labda uvuvi inataka elimu. Sasa huu ndio msingi tatizo hili, na tumeona uzuri tena katika uchapaji kazi wake, tumeona maslahi makubwa ya nchi aliyotuachia alama. Kwa mfano ujenzi wa shule za kata alivyosimamia, alikuwa ni mfuatiliaji, alikuwa kwa kweli kwenye uchapaji wa kazi, lakini maono yake kwenye elimu. Na hii aliamua kusimamia ili kutoa fursa za hawa watoto, hasa watoto wenye kaya hizi wasiojiweza, ziwape fursa ya kupata elimu. Na mmojawapo ambaye iko wazi kabisa, hata mkimpata leo, waliofaidika ni pamoja na huyu waziri wetu wa maji Aweso. Huwa anajipambanua kabisa kwamba yeye ni mtoto wa mama wa mpika vitumbua, lakini mheshimiwa. Wakati ule tukiwa kwenye safari ya matumaini ndani ya CCM, alikuwa akisimama kwamba tumesoma kutoka kwenye shule za kata tukaenda mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo swala hili na utendaji kazi wake na maono yake, haya ndio yalikuwa na ukweli wake, lile ambalo anaona kabisa kwamba hili lina manufaa ya nchi analisimamia. Kwa hiyo hili ndio liliotuvutia wengi, tukakubali kusacrifice nafasi zetu na tukawa sio wanafiki, tukawa tuko wazi, kwa sababu waliomuunga mkono inawezekana wale waliojionyesha ni wachache kuliko ambao walio unakuta wamevaa hata mavazi za kijani au wamevaa masuti, lakini ukiwachana kwenye moyo unakuta Lowassa kabisa. Na waliomuunga unaweza ukakuta asilimia zaidi ni wale ambao hawakujionyesha. Sasa sisi tuliojipambanua kuonyesha kwamba kwenye masuala ya msingi tutasimama na hili, lakini na katika maisha ya siasa kuna mambo fulani mnaweza mkatofautiana na alafu baadaye mkaungana. Kama hivi sasa tumefika mahala tulitoka, lakini sasa tuko kwenye chama chetu, tunalisukuma gurudumu la maendeleo, tunaenda na mama, tunamsaidia mama katika kujenga taifa letu, na hasa tumeona fursa hizi hasa za kina mama. Ukianza tena kujitoa unaweza kusema huyu bwana ana mfumo dume. Sasa tuungane, tutoe nafasi, tushirikiane, mchango wa kina mama na wenyewe ulisaidie taifa, na tunaona mambo yanavyoenda vizuri.
Sawa. Umezungumza kuhusu elimu, umezungumza kuhusu shule za sekondari za kata. Moja kati ya vitu ambavyo wengi wanavikumbuka zaidi, mengi ambayo amefanya Mheshimiwa Lowassa, wengi wanakumbuka hapa kwenye sekondari za kata. Watu wengi, mimi nakumbuka nimeshiriki katika ujenzi ile kwa nguvu kazi. Huyo mwingine anapeleka maji, mwingine anapeleka matofali, mwingine wanasaidia kufyatua matofali na vitu vya namna hiyo. Wakati ule mimi nilikuwa mdogo, lakini kilikuwa kinaonekana ni kitu kigumu sana. Hata ukisikia watu ambao walikuwa wanazungumza, na hata katika akili ya kawaida ukitazama unaona sio kitu rahisi kuweza kuwa na sekondari kwenye kila kata. Labda kama uliwahi kuzungumza naye kwenye mazungumzo yenu, alikuwa anasema aliwezaje kufanikiwa kwenye jambo hili akiwa mtendaji mkuu wa serikali ambaye tulikuwa tunamuona anazunguka katika maeneo mbalimbali, katika mikoa mbalimbali kuhakikisha analisimamia hili.
Ni uthubutu, maono. Unajua wote tunajua alikuwa ni mfuatiliaji sana, lile analoliamini. Nakumbuka hata alipokuwa waziri wa maji, tulikuwa na tatizo kubwa sana la maji katika mkoa wetu wa Shinyanga, na vile vikwazo vya Misri katika ziwa Victoria. Lakini kwa ushuhuda wa Rais Benjamin Mkapa marehemu, alisema haya aliyasukuma sana, akalazimisha kwamba lazima Watanzania tufaidike na maji ya ziwa Victoria. Basi na iliwezekana mpaka kwa maneno ya Benjamin Mkapa rais marehemu, naye mpaka baraza la mawaziri wengine walimpinga, lakini ana uthubutu. Kwa hiyo hata hili swala la elimu ilikuwa ni uthubutu na ufuatiliaji. Na unakumbuka kuna wakurugenzi waliwajibishwa katika kuzembea ujenzi huu wa shule za kata, hatimaye kaja kujengwa chuo kikuu cha Dodoma. Kwa hiyo mimi nafikiri kilichokuwa kikimbeba sana ni ufuatiliaji wake, utendaji kazi wake. Alikuwa ni mtu mfuatiliaji na sisi hili na Watanzania wengi ndio liliowavutia zaidi. Lakini niseme tumeondokewa na mwisho nizungumze kwenye mambo kama matatu muhimu. La kwanza, kuna watu walipokuwa wakimtukana walipata vyeo, walipita kwenye mgongo wake, wakasigina mgongo wake wakapata vyeo. Hatutaki kuwataja, lakini yeye alifika mara akasema wasameheni hawa, wanalisema hawajui. Alikuwa mzee wa kusamehe sana. Unaweza ukamtukana ukafanya hivi, unaona bana. La pili, wakati ule wa uchaguzi wa 2015 akiwa Ukawa, watu wengi waliamini kwamba alishinda uchaguzi ule, lakini kwa sababu tunaheshimu katiba, tunaheshimu taratibu, tume ya uchaguzi kamtangaza Mheshimiwa Magufuli kuwa rais na yeye akakubaliana na hayo matokeo. Lakini lile joto na mwemko wa vijana wengine wakaja na madumu ya petroli wanataka kuandamana, sema turuhusu mzee tuandamane. Akamwambia hapana, siwezi kwenda Ikulu na mikono ya damu ya Watanzania. Hili lilinishtua sana, kwa sababu ukitaka kujua uzalendo na utaifa uko pale. Lakini ingekuwa mtu mwingine asema hapana bwana, twendeni tukadai nani haki yetu. Lakini jingine ambalo niliyojifunza ni la kutokata tamaa katika siasa. Nijaribu sana kumuuliza mzee, kwa nini usipumzike? Akasema nitapumzika mpaka nitakapoenda kaburini. Na kweli mzee lile aliyokuwa anasema engeweza kupumzika, kwa sababu bahati serikali na watunza wastaafu wetu mpaka maisha yake, lakini anasema mpaka nikamilishe ndoto yangu ya kuwatumikia Watanzania, lakini nitapumzika mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapoweza kutujalia. Kwa hiyo atakapopumzika kaburini. Ni ya kwangu ni hayo.
Sawa, mimi bado ninayo.
Umeeleza hapa na wengi wanafahamu mambo ambayo ameyafanya, lakini wakati akigombea urais ndo kitu kikubwa ambacho tunakitazama, sera yake hiyo, kama alivyokuwa anasema, kwanza namba 1 elimu, namba 2 elimu, namba 3 elimu. Lakini moja kati ya kauli ambazo mimi nazikumbuka alikuwa anasema nachukia sana umaskini. Moja kati ya vitu ambavyo alikuwa akivichukia sana. Labda wewe kwa sababu ulikuwa mtu wake wa karibu, ulikuwa ukizungumza naye vitu vingi sana, labda Mheshimiwa Lowassa alikuwa anatamani kuiona Tanzania ya namna gani? Alikuwa anatamani kuwaona Tanzania, Watanzania wakiwa kwenye hali gani?
Ya kwanza niseme tu kweli alikuwa anachukia umaskini na alipenda kuona ile falsafa ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kwamba maisha bora kwa kila Mtanzania yanafikiwa. Na ndio maana jitihada zake alivyokuwa akisimamia maendeleo na nini, na aliendelea kusisitiza kwamba mimi nachukia umaskini, nachukia umaskini na nataka nihakikishe kwamba swala hili nimepambana nalo. Na uzuri, watu wengi wanafikiri kwamba yule bwana alikuwa tajiri sana. Hapana, yeye alikuwa kweli tajiri, lakini alikuwa tajiri wa rasilimali watu. Aliinvesti sana kwenye watu, rasilimali watu, na paka hata pale walipojitahidi sana kumchafua na kumpa majina machafu mabaya, lakini hayakuweza kumkatisha tamaa. Na bahati nzuri hakuna mtu yoyote aliyeweza kumsafisha, ila tume ya uchaguzi ilipomtangaza na kumkiria kwamba yeye ni safi na ana sifa zote za kugombea. Kama kuna na walitoa muda kwamba jamani, kama kuna mtu ana pingamizi yale matuma yenu yaleteni kwenye tume, lakini hakuna mtu, hakuna ripoti yoyote. Lakini hiyo sasa ndio ilionyesha kabisa kwamba kumbe huyu watu walimchafua, walikuwa na mahafidhina sasa walimchafua kwa kuona nani yake mbele, kwamba afike mbele huku akiwa amechafuka. Lakini Mungu, ule uchafu wote ule uligeuka ukawa sukari, ukawa sukari, na joto la kisiasa wote mliliona, kwa sababu alikuwa ameinvesti hisa za imani kwenye rasilimali watu. Kwa hiyo hilo ndio nalo lijua kwamba, na ndio hili la kujifunza kwamba wanasiasa ametuachia somo, ametuachia darasa, tujitahidi sana kuwekeza kwa watu, tujitahidi kudumisha upendo kwa watu, mshikamano wetu, na kama taifa basi tuendelee kuyaenzi hayo na kumwombea apumzike kwa amani.
Amina. Sasa Mheshimiwa Lowassa, moja kati ya kitu ambacho inawezekana wapo watu ambao wanamheshimu sana mpaka sasa, pamoja na mengi, ni kitendo cha yeye kujiuzulu, kuamua kuachia wadhifa wa waziri mkuu, kitu ambacho kwenye siasa zetu za Afrika, sio Tanzania tu, Afrika, sio kitu rahisi mtu kuachia nafasi wadhifa mkubwa kama ule, lakini yeye alithubutu kufanya vile. Labda katika mazungumzo yenu, kama umewahi kuzungumza naye, anakuambia ni nini ambacho kilimsukuma kufikia maamuzi yale magumu ya kuachia wadhifa mkubwa kama huo?
Unajua kwenye siasa kuna fitina nyingi sana. Unajua watu mahafidhina walitumia nafasi sana ya kumchonganisha na bwana mkubwa, na wengi walitumia nafasi ya kuona huyu labda anakufunika, anakufanya hivi. Maneno yanapita mengi sana, na ndio maana katika statement yake alisema kinachotafutwa hapa ni urais. Nasikia ni waziri mkuu, ya waziri mkuu. Naona bwana. Lakini pia alionyesha ukomavu wa kisiasa na ustaarabu wa uongozi. Unajua viongozi wote duniani leo yanaweza katokea, hasa nchi za Kiafrika, swala la kujiuzuru linakuwa gumu sana. Unajua saa ingine tunaogopa kusema kwamba kuna sehemu yanaweza katokea tatizo dogo tu, lakini huku watu wanajiuzuru. Tuliona wakati ule wa Mwalimu Nyerere alipojiuzuru Mwinyi na baadaye akaja kuwa rais. Hii inatuonyesha viongozi mahiri wenye wito wa uongozi. Linapoonekana kuna tatizo analibeba lile, ingawa hakufanya, lakini analibeba yeye kwa labda kutuliza joto na nini. Na unakumbuka kipindi kile malumbano yalikuwa ni mengi sana. Na yote hiyo ni kudhoofisha kwamba huyu mtu wanahesabu kwamba huyu anataka kuja kuwa kiongozi, acha tumshughulikie sasa hivi. Lakini kikubwa alionyesha uungwana, ukomavu wa kisiasa na uwajibikaji. Uwajibikaji. Hili ndio, lakini ndio maana nasema ingekuwa na matatizo wengepeleka taarifa kwenye tume ya uchaguzi kwamba huyu ana matatizo, hafai. Lakini ndio maana tume ya uchaguzi ilimsafisha. Ndio maana ukiwa unajua mapana ya kwamba kama ingekuwa na tatizo wengepeleka labda polisi, TAKUKURU au wanasheria au nani, au hao hao wanasiasa walikuwa na maneno, wangepeleka evidence kule. Yeah.
Lakini wapo watu ambao wanaamini na wamekuwa wakisema kwamba kujiuzulu kwake haikuwa dhamira yake, sio kwamba kitu ambacho kilitoka ndani yake. Wapo wanaoamini kwamba alishinikizwa na baadhi ya watu ambao walikuwa na mamlaka kumshauri na kumshinikiza jiuzulu, jiuzulu. Hiyo amewahi kuzungumza chochote au anasemaje kuhusu hilo?
Yeah, unajua kama nilivyosema kwamba kuna mazingira yanakulazimisha ufanye hivyo. Unajua kile kipindi zile nguvu zake za utendaji zikatilia mashaka, na mahafidhina wakatumia nafasi kwamba labda huyu anameza nafasi ya mkubwa wake. Kwa hiyo ili jambo hili liepuke, ni kutafuta sasa visingizio. Na sitaki kuingia kwa ndani sana, lakini niseme tu kwamba alionyesha swala la uwajibikaji
Kwa hiari yake.
kwa hiari yake, na alizungumza hoja kama tatu pale kwamba nimejihuzuru, nimelinda heshima ya serikali yangu na heshima ya chama changu. Huo ndio uungwana wa kisiasa wa hali ya juu sana.
Turejee sasa kwako tukiwa tunahitimisha kama ambavyo umesema, ukimuongelea Mheshimiwa Edward Lowassa, inawezekana kama walivyo baadhi ya wanasiasa wengine huko duniani, ni wanasiasa ambao wamekuwa na mchango kwenye maisha ya watu wengi, hususan vijana. Ni mtu ambaye alitoa mchango mkubwa, akikuona una maono, akikuona una ndoto, basi anaweza kusapoti ndoto hizo. Na kama ulivyosema, alikuwa ni mtu ambaye kile cha kwake anagawana na wengine, hususan vijana. Sasa kwa upande wa kwako, kwa ukaribu huu ambao mlikuwa nao, alikuwa na mchango gani kwenye siasa zako?
Mimi mchango wangu sana sana mimi nili sacrifice kwa nafasi zangu zote, na niliona kwamba mchango wangu mimi au kuwasaidia Watanzania ni kumuunga mkono huyu.
Nataka mchango wake yeye kwako wewe. Yaani unapoamua kusacrifice kwa ajili ya mtu, pamoja na mengine mengi, lazima huyo mtu awe na mchango mkubwa kwenye maisha yako.
Hakuwa na mchango mkubwa katika maisha yangu zaidi ya kuungana kifikra na kupambana, twende tutumie wanasema ukiwa kwenye safari ukakuta basi limejaa au lina vikwazo, tafuteni hata boti ili mweze kuvuka. Kwa hiyo mchango ni ule tu kwamba tushirikiane pamoja, twende tupate ridhaa, ikiwezekana tuvuke yale tuliyokusudia, basi ndio tuyafanye.
Sawa, mlikwenda Chadema, mkarudi tena CCM. Wakati mnarudi CCM, naamini pia alizungumza na nyie kati yenu, lakini wewe ni mmoja wapo. Alisema nini? Kwa nini aliamua kurejea tena CCM
Yeye alizungumza kifupi, turudi nyumbani. Turudi.
bila kutoa sababu?
Sababu unaporudi nyumbani si kwenu. Ukirudi nyumbani si kwenu, huna sababu kwamba yale malengo au dhamira ile tuliyokuwa tukikusudia, hiyo safari sasa haipo.
Kwa sababu lengo ilikuwa ni kufika, na sio kwamba watu walioenda Chadema walikuwa sio CCM, wote walikuwa CCM, lakini
Ila alikuwa anatafuta usafiri mwingine wa kuwafikisha wanapo.
wa kuwafikisha kule wote walikuwa CCM. Kwa mfano mimi sikuwahi kuwa mwanachama wa Chadema, unasikia bwana? Mimi nilienda kumsapoti yeye na nikakuwa na kadi ya Chadema.
Kwa hiyo hukuwa na kadi ya Chadema.
Umeelewa bwana? Umenielewa vizuri? Kwa hiyo wengi walimsapoti ndio yeye, hata yeye ukimpasua kwenye nafsi yake alikuwa CCM. Lakini kwenye hili unajua wenzetu kama Kenya wameipa thamani siasa, kwamba kuna wakati mna join mnaenda, kuna wakati mnarudi mna join na huyu mnaenda. Sasa kwenye huku hizi siasa za kimazoea, hili tunaweza tukaliona ni swala la ajabu sana, lakini kuna maeneo sasa hivi kama Kenya hawaangalii chama, wanaangalia mtu, halafu wana join pamoja, wanafanya siasa. Kwa hiyo pia si dhambi, kwa sababu wengi waliona kama hawa watu labda wametenda makosa makubwa, kwa sababu demokrasia tuliikubali wenyewe, na tofauti huwa zipo hata kwenye majumba wanatofautiana, lakini ziko zinaitwa talaka rejea.
Unampa talaka moja kama adhabu ajirekebishe, baada ya muda unamrudia mke wako. Lakini mliambiwa kwamba baada ya kurejea mkaambiwa mmerudi lakini ni mmekatwa mikia.
Nilijua hayo maneno ya kisiasa. Sasa tukisema si tumekatwa mkia, aliyetuambia nesi alikatwa shingo. Sasa nani aliyeumia? Sasa kama hii mikia imeshaota kama imeshaota lakini na yeye kama ni hivyo basi alikatwa shingo. Sasa nani aliumia zaidi? Huyu wa kukatwa mkia na kukatwa shingo, nani aliumia zaidi? Sasa haya ni maneno ya kisiasa, utani wa kisiasa, kejeli za kisiasa. Lakini binadamu huwezi, Mwenyezi Mungu alivyomuumba huwezi uijue unamkejeli Mungu. Hiyo ilikuwa ni kumkejeli Mungu, kwa sababu labda awe nani ngedele au nani ndio anaweza kunani. Mwenyezi Mungu kamuumba mwanadamu kwa thamani kubwa sana, huwezi ukaingia kwenye kejeli. Sisi tulistai sana hayo maneno, tungeweza kujibu halafu tungeambiwa ni watovu wa nidhamu. Tulistai kwamba hizo zilikuwa ni kejeli za kumkejeli Mwenyezi Mungu, na ile ilikuwa ni dhambi kubwa sana. Tunaomba Mwenyezi Mungu aliyotamka namna hiyo asamehewe kokote alipo, na wengine walioshabikia wasamehewe.
Na katika kufuatilia kwangu masuala hapa nyumbani, niliwahi kukutana na clip moja ya mchungaji, sikumbuki, mzee wa upako. Katika mengi ambayo alisema, alimzungumzia Mheshimiwa Lowassa mema yake, na yeye alisema kwamba msitaki kusubiri Lowassa afe ndio mzungumze mazuri yake. Kwa hiyo alizungumza mengi sana. Kati ya aliyozungumza, aliwataka wale ambao walitumia nafasi zao kumchafua Mheshimiwa Lowassa wamuombe msamaha kabla hajafariki. Na alitamka kwamba wasipomuomba msamaha Lowassa akilala watalaaniwa. Labda kama umewahi kuzungumza na Mheshimiwa Lowassa kuhusiana na ambao inaaminika walimchafua, walimharibia jina lake na kumuathiri kwa namna moja ama nyingine, aliwahi kusema amewachukuliaje, kama amewasamehe, maana tayari amelala?
Ya kwanza, mzee wa upako ni kiongozi wa dini. Sasa ana maono makubwa ya kwake, na sitapenda kumsemea kwa sababu nitakuwa mtovu wa nidhamu kuingia kauli ya viongozi wa dini. Lakini na imani mzee alikuwa ni muungwana sana. Alikuwa akiwasamehe watu na
Nataka kujua kama aliwahi kutamka kwamba mimi hawa wote nimewasamehe, yoyote yule aliyehusika kwa namna moja ama nyingine. Kama mzee mwenyewe kwenye mazungumzo yenu amewahi kusema au kama hajawahi kusema pia?
unajua hakuwa na tabia sana ya kusema.